Alhamdulillah, Sheikh Murshid, sheria yetu ni sheria na ni nyepesi.
Ndio.
Allah Subhanahu anasema la yukallifu nafsan illa wusaha, na nyingine la yukallifu nafsan illa ma ataha.
Ndio.
Nafsi Mungu hawezi kumkalifisha kitu ambaye hana uwezo naye, lakini mtu ajitahidi kutelekeza amri ya Allah jinsi ya uwezo wake. Mfano mtu hawezi kurukuu hivi mpaka mwisho ile sasa, lakini kama anaweza kwenda hivi aende, kuashiria hivi kidogo aende, kama mtu anasema amefundisha sujud, hawezi kwenda chini.
Kama kuashiria.
Sasa yeye sujud mwisho ni hii, hii ajalie sujud, na hii ajalie rukuu, na hii kusimama.
Ndio. Sawa.
Kama yeye hawezi kuweka kichwa ardhi, kusujud kwa kuweka kichwa ardhi au kurukuu kabisa hawezi, atufanye ishara yoyote ambaye na uwezo wake yeye, lakini kama anauma asikalifishe nafsi mpaka anapata maumivu, hapana.
Sawa sawa.
Hata kama kufanya hii mgongo hawezi, kwa kichwa tu anaweza kusali kwa ashiria, kama walikuwa sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jihadi wanapigana vita, wengine yuko ndani ya sala, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja amekuta mtu hawezi alikuwa anaumwa, hawezi kusujudu katika ardhi, kaweka mto mrefu hivi, yuko hivi anasali yeye amekaa, alafu kaweka mto hapo, eti kama amesogeza ardhi, eti kaweka ardhi. Mtume kaja akamchukua ile mto katupa, jamaa yuko hapa gogo, kaleta miti hii kaweka, Mtume kamtoa. Sasa Mtume anasema kama unaweza kusujudu katika ardhi fanya, kama huwezi fanya ima bil ishara, fanya ishara kwa uwezo wako.
Sawa sawa.
So, utofautisha katika rukuu na sujud nini? Allahu akbar, rukuu hivi, sujud hivi, bas
Ndio. Wasiwasi, mtu ana mashaka, itathibiti swala yangu, itakubaliwa?
itathibiti. Kwani napata wasiwasi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrisha hivi na yeye amefundisha hivi.
Naam.
Kama wewe unaweza kusujudu kurukuu, umekataa, umekaa kwa maksudi, sababu nyingine hivi, lakini wewe uko una shida, una sababu, na Mungu amekubali. Kama aya umetoa hapa, Mungu hawezi kukalifisha nafsi ambaye kitu ambaye hana uwezo naye, na Mungu hawezi kukalifisha nafsi isipokuwa yeye kitu ana uwezo naye.
Naam.
Yani Mungu atukalifisha kitu wewe una uwezo naye kadri ya uwezo wako, zaidi nje ya uwezo wako Mungu hawezi kuadhibu na hawezi kuuliza. Wewe tekeleza jinsi unaweza. Naam.
Asante.